Mtazamaji wangu na msikilizaji wa Marejeo TV, karibu tena kwa ajili ya mwendelezo wa vipindi vyetu, vipindi vya ujumbe kwa makanisa saba. Na siku ya leo nakuletea ujumbe wa kanisa la Laodikia. Karibu tuombe. Baba, asante kwa ajili ya muda huu tena. Endelea kumbariki mtazamaji wangu na msikilizaji wa jumbe hizi kwa jina la Yesu, amina.
Amen.
Ujumbe kwa kanisa la Laodikia. Biblia inasomeka hivi, kitabu cha Ufunuo sura ya 3 fungu lile la 14. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika, haya ndiye anenaye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumbwa kwa Mungu.
Naam.
Na yajua matendo yako ya kuwa ubaridi wala umoto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu wala ubaridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na masikini na kipofu na uchi.
Amen.
Na nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi, basi uwe na bidii ukatubu. Tazama, nasimama mlangoni nabisha, mtu akiisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi.
Amen.
Laodikia maana yake ni nini, mtazamaji? Laodikia maana yake ni kuwahukumu watu. Kanisa hili au hatua hii ya kanisa, hatua ya saba kabisa ni hatua ya mwisho kwa mfululizo wa makanisa saba, na hii ni hatua ya mwisho kabisa. Baada ya hatua hii, napenda nikutangazia ya kwamba hakutakuwepo tena na hatua nyingine. Jambo linalosubiriwa sasa ni Yesu kurudi mara ya pili, kama ambavyo matukio yanavyoonyesha na jinsi ambavyo Injili ya Mathayo sura ya 24 inavyoonyesha matukio.
Naam.
Kwa hiyo Laodikia maana yake ni kuwahukumu watu, na hatua hii au kanisa hili linasadikiwa kwamba lilianzia mwaka 1844 naam mpaka mwisho wa dunia kabisa, wakati Yesu atakaporudi.
Amen.
Anayezungumza ni Yesu mwenyewe. Yeye ndiye Amina, yeye ndiye shahidi mwaminifu, ndiye atakayeshuhudia hii kweli hata siku za mwisho. Kwa hiyo kwa sababu ni shahidi wa kweli na mwaminifu, wewe pia unayenitazama unapaswa kuwa upande wa shahidi huyu.
Amen.
Katika ujumbe kwa kanisa hili, Yesu anatoa ujumbe. Anajua matendo ya kanisa hili kwamba matendo yake siyo baridi wala si moto, ni vuguvugu. Kwa Kiswahili yupo yupo tu. Ukimtafuta kwenye Injili yupo, ukimtafuta kwenye mambo mengine yupo. Maana yake hajasimama. Na unajua Mungu anachukia. Katika Zaburi ile ya 119, msomaji wangu naomba tusome Zaburi, kitabu cha Zaburi 119. Biblia nilionayo hapa inasoma hivi, naomba nisome hili fungu, linasema hivi: kwa sababu ya watu kusitasita. Inasema hivi, watu wa kusitasita na wachukia. Watu wa kusitasita na wachukia. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hataki mtu aliyeko huku na mtu ambaye yuko huku. Mungu anataka mtu ambaye yeye amesimama upande mmoja. Kwa hiyo anasema kwa sababu wewe huu baridi wala huu moto, ni vuguvugu, upo kama haupo, anasema nitakutapika.
Amen.
Nini maana ya kutapikwa? Ni hali ya mtu au mnyama kutokwa na kwa nguvu na vitu vilivyojikusanya tumboni kupitia mdomoni. Hali hii inajulikana kama kichefuchefu.
Amen.
Wakati mwingine usipokuwa vizuri kwenye mambo ya kiroho, huenda unamtia Mungu kichefuchefu. Kwa mujibu wa kitabu kimoja kinachojulikana kama kitabu cha Ufunuo Mambo Yajayo, maana ya kutapikwa ni nini? Anasema ni kwamba maombi na ibada za kanisa la Laodikia havikubaliki tena na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu sio ibada zilizokamilika.
Huku nusu, huku kidogo, huku kidogo. Mungu anataka watu wake wawe upande wake moja kwa moja. Acha kigeugeu, maana mwishowe utatapikwa. Sifa za watu wa kanisa hili ni watu wasemao wao ni matajiri na hawana haja na kitu.
Mm.
Ni kweli, ukiangalia leo kwenye makanisa mengi, haidhuru unasali kanisa gani, mtazamaji na msikilizaji, hata kama wewe ni Mkristo au uko kwenye madhehebu mengine, Uislamu na wengine wasiosali, unakuta watu wapo katika hali ya kuridhika. Yaani wapo katika hali ya kutokuwa na shida. Wakati mwingine naona baadhi ya wengine huwa wanaenda hata kanisani bila Biblia, utaambiwa wafungue, hawana kabisa, ili mradi wanajulikana kwamba wameenda kanisani. Hiyo ni kujiridhisha, kwa sababu neno la Mungu liko ndani yenu. Maana yake ni nini hali hii? Yaani ni matajiri, kwa maana kweli leo Biblia zimetapakaa, kama ambavyo Mtume Paulo anavyoambia watu wake katika kitabu kile cha Wakolosai 3, kitabu kile cha Wakolosai 3, kitabu cha Wakolosai 3:16 hadi 17. Biblia inasema hivi, inasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu.
Naam.
Kumbe neno la Mungu leo lipo. Katika historia nilikuelekeza kabisa ya kwamba kuna siku au kuna nyakati neno la Mungu lilizamishwa, lakini neema ya Mungu ikawa njema sana.
Naam.
Leo kila kona, kwenye maduka kuna Biblia, kwenye ma ABC kuna Biblia, kila mahali kuna Biblia, lakini usomaji ni mdogo sana.
Naam. Amen. Amen.
Kwa hiyo Yesu anasema, unasema wewe ni tajiri, lakini sikia habari hii, wewe sio tajiri, wewe ni masikini.
Ni kweli.
Maana kama usomi neno la Mungu utakuwaje tajiri? Ili uweze kuwa tajiri lazima neno likae moyoni, kama ambavyo mzaburi anaandika katika Zaburi ile 119 fungu la 11, moyoni mwangu nimeliweka neno lako ili nisikutende dhambi. Sifa ya kanisa la Laodikia. Kwa nini leo watu wako kanisani lakini hawafanani kama wapo kanisani? Kwa sababu hawajaweka neno la Mungu mioyoni mwao.
Amen. Kweli.
Maana sifa ya aliyeweka neno la Mungu moyoni mwake, unapomtazama lazima anaonekana kama Mkristo.
Kweli.
Bwana asifiwe sana. Ni kwa sababu ya kule kuishi katika siku za mwisho tunafanana na wanafunzi wanaodhania kuwa wako karibu kuhitimu kutoka sekondari ya Mungu ya kiroho, wakati bado walikuwa wamepungukiwa na maarifa ambayo hata mtoto aliyechekechea hajapata.
Amen.
Yaani ni maana yake?
Amen.
Yaani kwenye mambo ya Mungu kuna watu ni miaka na miaka kanisani, lakini hata ukimuuliza hata fungu moja hawajui. Kuna wengine wanaenda kusali sehemu mbalimbali, lakini hata ukiuliza misingi yake hawajui. Kwa hivyo leo Mungu anatoa nini?
Amen.
Anatoa ushauri wa bure. Ushauri unatolewa, anasema njoo kwangu, nunua kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto. Nini maana ya dhahabu iliyosafishwa kwa moto? Katika kitabu kile cha Petro ya kwanza, mtazamaji na msikilizaji wangu, katika kitabu kile cha Petro ya kwanza, Petro ya kwanza 1:6 hadi 8, Biblia inasema mnafurahi sana wakati huo, ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekane kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo. Naye mwampenda ijapokuwa mkumuona, ambaye ijapokuwa hamumuoni sasa, mnamwamini na kufurahi sana kwa furaha isiyoonekana yenye utukufu. Dhahabu iliyosafishwa kwa moto, kwa mujibu wa Mtume Petro, ni imani na upendo vilivyokuzwa katika majaribu ya moto. Kwa hiyo kumbe kununua dhahabu kwa Yesu ni kupalilia imani, ni kupalilia upendo kati ya ndugu na ndugu, kati ya mshiriki na mshiriki, Kati ya kanisa na kanisa, kati ya msikiti na msikiti, kati ya serikali na wananchi, kati ya watawala na wanaotawaliwa.
Naam. Amen. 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 Naam.
Kwa hiyo hapo ndipo tunapokuza ile dhahabu ambayo Mwenyezi Mungu anatamani tununue. Kwa nini Yesu anataka tununue? Ili aibu yetu iweze kuondolewa. Na ndio maana katika hilo hilo fungu la Ufunuo anasema, nunua kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto na mavazi meupe upate kuficha uchi. Uchi wa kiroho huja pale tunapotenda dhambi, kama Warumi anaposema wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo kwa kuwa tumetenda wote dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, mavazi meupe ni msamaha wa Yesu na ukamilifu wa upendo wake unaofunika aibu ya uchi wetu wa kiroho.
Amen.
Na hayo sio mambo mengine, ni matendo ya watakatifu. Bwana asifiwe. Unatamani kupata mavazi meupe, tubu. Unatamani kupata mavazi meupe, ungama dhambi.
Amen.
Jieleze mbele za rafiki yako Yesu, wewe ni mtenda dhambi, na kwa namna hiyo sasa unaweza ukapata mavazi au vazi jeupe ambayo ni matendo ya haki ya watakatifu wa Bwana.
Amen. Amen.
Dawa ya macho ni nini? Mithali 20:27. Katika kitabu kile cha Mithali, mtazamaji wangu, Mithali 20:27, Biblia iliyonayo inasomeka hivi. Mithali 20:27 inasema hivi, inasema, pumzi ya Bwana ni taa ya Bwana, huipeleleza yote yaliyomo ndani yake.
Amen.
Jicho ni nuru ya moyo, na kwa sababu ni nuru ya moyo imulikayo, dawa ya macho ni nuru ipatikanayo katika neno la Mungu inayochoma dhamiri.
Naam. Amen.
Dawa ya macho aliyonayo Yesu ndiyo tiba pekee iwezayo kutusaidia kugundua hila na udanganyifu wote wa dhambi. Yeye atakayenunua dawa hii ya macho ataanza kujitambua kama Mungu anavyomtambua. Ataanza kutambua ya kwamba ukweli wa neno la Mungu hautakiwi kupindishwa pindishwa. Ataanza kutambua ya kwamba neno la Mungu linamtaka afanye nini?
Naam.
Linamtaka atunze Sabato, linamtaka abatizwe.
Naam.
Neno la Mungu linamhitaji amwamini Yesu kama Bwana na mkombozi wa maisha yake. Kwa namna hiyo anaalika, anasema, ukija kwangu kwa kutubu, ukija kwangu kwa kuungama, nasimama mlangoni kwako na bisha.
Amen.
Atakayefungua moyo ili atubu, ili aungame, ili asome neno la Mungu, nitakuja na kula pamoja naye. Kula neno la Mungu kunamfanya Yesu aje pamoja na wewe, anakuja kukaa pamoja na wewe kwenye familia yako.
Amen. Amen.
Na sifa ya Yesu kukaa pamoja na wewe kwenye familia yako, mtazamaji na msikilizaji, ni kwamba maisha yatakwenda shwari. Maisha yatakuwa na amani, maisha yatakuwa ya furaha, maisha yatakuwa na upendo, na wewe na mimi tutasema haleluya kwa sababu tumemkaribisha Bwana.
Amen. Amen.
Anasema yeye ashindaye nitampa kuketi katika kiti changu cha enzi. Mpendwa mtazamaji wangu, tuko kwenye pambano, pambano kati ya wema na uovu, pambano kati ya Yesu na Shetani.
Amen. Naam.
Yesu anaalika, anasema, njoo upande wangu mwanangu nikuokoe.
Amen.
Unapenda kushinda leo? Kama ni ombi lako, ufunga macho nikuombee. Asante Yesu kwa ajili ya mchana wa leo. Asante kwa ajili ya ujumbe huu wa Laodikia, kwamba tuko katika nyakati za mwisho, kama ujumbe ule unavyosema, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imefika. Wanadamu wanatengwa, ili unapokuja mara ya pili utukute tukiwa tuko upande wako. Mbariki mtazamaji wangu na hata msikilizaji wa eneo hili la Kiteto, neema yako iwafunike.
Amen.
Kama kuna mgonjwa mguse, kama kuna mwenye shida kwenye familia yake mbariki.
Amen.
Mbariki yule dada, mbariki yule mama. Hebu ninaomba familia zinazopitia changamoto mchana wa leo, Baba Mtakatifu, zikapokee mkono wako wa uponyaji, zikapokee mkono wako wa baraka, zikapone, zikaishi kwa furaha, kwa jina la Yesu Mwokozi wetu, amen.
Amen. Amen. Amen.